Lengo ni kupita bila kupingwa.
Bwana lazima tushinde. Na nawaambia watu kwa maendeleo ya Mpimbwe kitongoji, mitano tena kwa Shayo. Ukijiunga na sisi utajilia fedha kama mpumbavu.
Usiseme kama mpumbavu, utapata tu chochote.
Utapata chochote kitu, yani kama takrima. Huyu hapa. Na wewe unaonekana ni kijana kabisa, una akili timamu, unajitambua. Vipi unajiunga na Shayo Gang?
Yaani sijaelewa utaratibu mnaofanya na kipindi.
Na anaonekana anajua kusoma na kuandika.
Bwana, acha tu kublaga, acha kuzunguka. Sisi ni wagombea, tunataka kupata huyu ni mgombea sawa, inabidi apite.
Mimi ndio mgombea. Yes.
Kwa kuna chochote tunachokitoa kwa mtu ambaye atakuwa tayari, sio kununua kula
Kwa hiyo mnanunua kura.
Sio kununua kura.
actually
Ni mtu anatakiwa apite kwa namna
yoyote ile. Ehe.
Ah, kwa hiyo yani kuna namna ambako mnanunua uchaguzi.
Bwana, unaweza uko peke yako, humu kuna kontena la watu.
Okay. Tena la watu ni sehemu ya kutoa elimu
Tumeweka humu watu kwa ajili ya kuwapatia elimu, lakini tunawapa pia vyakula, tunawapatia maji, tunawapatia mahitaji yote ya mwanadamu.
Kwa ruhusa ya nani? Kwa sheria ipi? Kwa sheria ipi?
kwa upendo, sio kwa sheria ipi.
Kwa upendo.
Hapa upendo uko juu ya sheria.
Yaani upendo kipindi hiki cha uchaguzi.
Sisi tunawapenda. Vipi? Tumuunge?
Anafaa wewe ongea naye.
Kwa niongee naye?
Okay. Ongea naye. Mwambie tu 15,000 anza naye.
Vipi? Nisizunguke. 15 nakula.
Kwa nini?
Wewe unazaa kwa peke yako. Tena kutoka Mtwara, kontena namba 1.
Mtwara.
Wewe watakuja hadi wa Kibaha hapa. Kontena kutoka Mtwara.
Wewe mnawatoa watu Mtwara kuja kupiga kura mjini.
I want to see you guys.
Relax.
Chama bwana, huu mwaka tusipopita labda tumelogwa.
Si watoto wale.
Hawa ni watoto wa tume.
Wewe unaona kama watoto kupiga tiki watashindwa.
Watoto wa chama. Wakati wa kupiga tiki tunaweka tia dole gumba au tunapiga tiki.
Tia tiki. Huyu hapa mwenzenu, muunge kwenye grupu, mpe maelekezo. Chukua namba yake.
Wewe hebu kaa pembeni tuzungumze. Kaa pembeni tuzungumze.
Mtaongea, ni mwenzenu huyu. Na amekula fedha kama msije mkasema nini, ni hela kama ya kwenu.
Naomba tufahamiane. Naomba tufahamiane.
Hamna shida, sawa. Mimi ni campaign manager, huyu hapa ni mgombea sha.
Ufahamiane mgombea.
Yo.
Naitwa Nanga, natoka Tume ya Uchaguzi na lengo lilikuwa kupita kuangalia usalama na hali tulivu.
Na nilikuwa na tume ya uchaguzi tunapenda sana. Sisi wenyewe tunasimamia uchaguzi, tunatamani uwe wa huru na haki, si ndio?
Na hela pia, na hela usisahau pia.
Hela iko, lazima upate hela. Tujue.
Kwa hiyo tume, yani nyinyi mnataka uchaguzi wa uhuru na haki na hela. Hela ipi?
Tujue kwanza, tujuane kwanza.
Uko upande wetu.
Uko upande wetu au uko upande gani?
Yaani umekuja kwa simu ya Jackson, umekuja kwa simu ya Jackson.
Nipo upande wa haki. Niko upande wa haki. Uchaguzi lazima uwe wa uhuru na haki.
Mbona hatuna?
Acheni kununua haki za watu. Na kwa sifa hizi huyu hana haki ya kuwa mgombea.
Hatununui haki.
Hana sifa ya kuwa mgombea.
Hatununui kula, tunawapa fedha kama kuwatunza. Hawa ni wananchi.
Umtunze nani? Kuna mtu amekuja kusherehesha pale? Haya ni maisha ya watu. Kuna mtu amekuja kusherehesha pale? Watu wanataka maendeleo kwa ajili ya mtaa wao, sio kiongozi mpumbavu kama huyu.
Hebu jaribu kuongea naye, mwambie jinsi tunavyofanyaga.
Wewe mbona uongei? Okay, sikiza. Ni hivi tumefanya hivi ni miaka 5 sasa.
Sasa mwaka huu haiwezekani.
Tumepita. Hatuja.
Kwa mwaka huu haiwezekani. Uchaguzi lazima uwe uhuru na haki.
Watu wa aina gani?
Wewe umekuja kwa simu ya Jackson.
Nasema hivi, hapa nimekuja kwa ajili ya sheria, nimekuja kwa ajili ya uhuru, nimekuja kwa ajili ya haki. Uchaguzi lazima uwe wa uhuru na haki. Haiwezekani mnawapigisha kura watoto wadogo. Wale watoto wa nini wale? Sheria inasema mtu anatakiwa miaka 18 ndio apige kura.
Sio watoto wale wakubwa. Kuna yule, unaona yule aliyepita ana vinywele.
Ehe.
Saa 6 anatimiza miaka 18. Tunamfanyia birthday. Wote wale wanakandamiza birthday ya miaka 18 jioni. Wote wanatimiza miaka 18.
Wala hata wanaelewa nini wanaenda kukifanya wale, mnakaa mnawarubuni hapa.
Tunawaelekeza.
Wewe huna sifa za kuwa kiongozi.
Okay, ngoja, unajua ngoja.
Huna sifa za kuwa kiongozi.
Huyu ana njaa, ana hela.
Sawa, tumejua kitu gani tumekosea. Samani sana.
Tumejua samani sana.
Samani.
Tumejua
Mimi ni mkosefu, mimi ni mkosefu sana.
tumeanza tusamee sisi, tusamee sana.
Nisamehe sana.
Unajua tumeanza na maneno na kati tulikuwa tuanze kwanza. Wewe umesema unatoka tume.
Huna baya.
Huna baya mtu wa tume.
Umepoa.
Umepoa mtu wa tume.
Mitano tena kwako.
Chagua Shayo.
Kwa maendeleo. Give he money as crazy as you can.
Shayo mitano tena. Watu wa tume, wape taarifa zetu.
Sikia, huo ni mwanzo tu kutoka hazina ndogo.
Mimi ninachosema wewe na wewe nyinyi mna kesi ya kujibu. Huna sifa za kuwa mgombea wa mtaa huu.
Kisa nini rangi?
Achana na tatizo watu wafupi tempa. Mtu wa tume unapata wapi tempa?
Wewe usijali, muda bado tuna, we still have time.
Hatuna muda, uchaguzi ni tarehe 27 na vituo vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10.
Au sikiza, mbinu mbadala, sawa.
Si unaelewa?
Tuna vikosi vingine wale kutoka Mwanza wataanzisha vurugu siku ya uchaguzi. Papa wanalitimua vumbi vichwa.
Hapo ndio utazidi kuharibu. Sababu pale hauruhusiwi kuingia na t-shirt ya chama kuashiria chama chochote. Hauruhusiwi kwenda na simu, na ukimaliza kupiga kura unaondoka. Tutawezaje kushinda?
Tutawezaje wakati wewe hutakiwi tena? Wewe sema tu unaniacheje hapo?
Na kuachaje na unaniambia sitakiwi tena, na kuacha kama nilivyokukuta. Una wazazi.
Wala kalo.